Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtendaji wa kata Ungalimited Bwana Norias Moleli aeleza jinsi walivyokabiliana na changamoto ya madawa ya kulevya na uwizi katika kata hiyo. Tukamsikilize kwa maelezo zaidi.
Kwanza awali ya yote, mimi naitwa Lawrence Molel, ndiye mtendaji wa kata hii ya Ungalimited. Kata hii nimehamia 2018 mwezi wa 8. Kwa hiyo nilivyokuja nilikuta watu wana zagaa zagaa, walevi walevi, nikaanza kuuliza, hivi hao watu wakoje? Nikaambiwa hao ni mateja. Nikasema wateja ndio nini? Nikaambiwa sio wateja, nikaambiwa ni mateja ambayo ni watu wanaokula madawa ya kulevya, wanakula unga. Nikasema unga ni huu tunaopikia ugali au wa nini? Nikaambiwa hapana, madawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa imekuwaje? Nikaambiwa haya bana, imeshindikanaga. Nikasema okay. Nikapanga mikakati yangu, nikaita wenye vichwa wa mitaa, nikakaa nao, tukaweka mikakati. Wakati ule akiwepo yule RPC kabla ya Shana, nikaenda mpaka kwake, tukafanya mawasiliano na yeye, nikamweleza tatizo langu, akaniundia kamati, tukaja tukapambana na madawa ya kulevya, tukaanzisha msako mkubwa sana. Basi tukakamata, tukaleta Karandinga, tukajaza watu top. Nilikamata wauza unga na hao wala unga. Kwa hiyo kuanzia wakati huo watu wakaanza kuelewa kwamba kumbe serikali ikiamua kitu inawezekana. Maana kabla hapo nilikuwa natishiwa mimi mwenyewe, naambiwa uwezi ukigusa tu hii unaweza ukauawa. Nikasema mimi nilichosema, nasema kufa kwangu mimi kumeandikwa na Mungu, na kama ni kufa siwezi nikakwepa. Kwa hiyo sintamuogopa binadamu kwa sababu ya kutenda haki. Basi tulivyofanya hiyo kazi, na imani kabisa ukiangalia miaka ile ya nyuma na sasa, hata wewe ukipita huku mtaani utaona kuna tofauti. Hao mateja wanaozagaa zagaa huku hawapo. Zamani ukipita hivi unakwapuliwa simu. Sasa hivi hiyo inatokea kwa nadra sana. Hata juzi kuna mmoja aliibiwa simu, lakini baada ya kutoa tu taarifa tukatafuta ikapatikana na ikarudishwa kwa mhusika. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa hali ya ulinzi na usalama kata hii sasa hivi ile sifa mbaya inaanza kuondoka. Nakumbuka hata tulivyokwenda Dar es Salaam pale Ikulu, nilivaa kitambulisho, watu wakaona wakasema, Ungalimited. Nikasema, kumbe Ungalimited ina sifa kubwa sana. Lakini sifa yenyewe ni sifa mbaya. Ingekuwa ina sifa nzuri ningefurahi, lakini ilikuwa ina sifa mbaya. Sasa tunataka kuondoa hiyo sifa mbaya, tulete sifa nzuri ambayo watu wa Ungalimited ni watu ambao sasa wanafanya kazi zao, ni watu ambao hawana uhalifu tena. Na tumepanga mikakati ndani ya mitaa, kila mtaa ina walinzi hao polisi jamii, na inapotokea tatizo lolote nafahamishwa, na kama ni swala zito zaidi nawasiliana na polisi. Polisi nao wanakuja na wana take action mapema. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Sambamba na hayo, ameongelea pia kuhusu maendeleo na mwamko wa elimu katika kata yake.
Mipango ya maendeleo tunayotekeleza kwa sasa hivi zaidi ni hiyo ya sekondari ambayo kwa kiwango kikubwa mbunge ndiye ameanzisha na halmashauri nayo kuunga mkono. Mpaka sasa hivi imefika, imemiminwa floor. Jana wachumi nao walienda pale wakaangalia, wanataka kurelease sasa funds kwa ajili ya kufunga maboksi na hatimaye Kujengwa matofali. Kwa hiyo naamini kwamba hizo hela zikitolewa tu ndani ya wiki 2 tu tutakuwa tumeshafunga na lenta kabisa. Mwamko wa elimu kwanza, kwa kweli nishukuru Mungu kwamba unajua kila ukiwa na nia njema mambo pia yanaenda kuwa mazuri. Mwamko wa elimu sasa hivi hata utoro wa wanafunzi ni mdogo sana. Yaani unaenda kuishia. Kwa sababu tunashirikiana na nilivyo train wenye viti wangu, chochote kile kinachotokea kwenye mtaa lazima awe answerable. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye ni mkorofi, wenye vitu wanamshughulikia kwanza huko huko, na ikishindikana wanamleta hapa kwangu, na akishaletwaga hapa kwangu wanajua mimi ni mtu wa kusukuma ndani tu. Mimi sikawezi. Akishashindikana kule, kuna kitu pia tunaitaga chanjo, wanapigwa chanjo kidogo huko. Kama hiyo chanjo haitatosha basi anasukumiwa ndani huko.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.